Na kwingineko ni kwamba nao washikadau katika sekta ya utalii kaunti ya Laikipia wamewarai Wakenya kuzuru eneo la Mlima Kenya, wakisema ni eneo hilo lina mandhari mazuri ya kitalii, mbuga za wanyama, misitu na mlima. Eneo hili la Mlima Kenya linajulikana sana kwa ukulima na ili hali lina vivutio vya utalii. Sharon Nkonge na maelezo zaidi.
Tunapofika hapa tunaanza safari ndefu ya kupanda mlima Ontulele ulioko kaunti ya Meru, huku lengo kuu ikiwa ni kukuza utalii nchini. Mbali na kutazama wanyama walio mbugani, tunaarifiwa kuwa kuna utalii mbadala ambao unahusu kuboresha mwili na nafsi, unaohusu safari ya kukwea Mlima Kenya na pia kuweka kambi msituni. Safari ya zaidi ya kilomita 10 inang'oa nanga kwa foleni moja, tukiongozwa na maafisa wa usalama mbele na nyuma kutokana na hatari ya wanyamapori.
We train people to know they can survive in what they would normally call a very harsh environment. And because when now you had Mawe alluded to the solo night, is where we literally will put you into one position on your own for a minimum of 12 hours on your own. And you learn that you will not die and you will not be having a phone. You will not be talking to anybody other than yourself. And then you come to discover the strength from within.
Ni utalii unaolenga kuwafundisha watu taaluma za kimsingi kama vile kupiga kambi msituni, kujipikia wenyewe na kuzuru msitu huu ambao una mianzi. Utalii huu unawapa nafasi ya kujitegemea ama kutegemeana wenyewe wakiwa kwenye makundi.
Fun ya camping huku ni kwamba vitu vyote unajifanyia mwenyewe. Kule ukienda kule Diani na kule kwingine wanaenda wanafanyiwa vitu. Hapa tunafundisha vitu inaitwa hands on. Unajifanyia tent yako, unajenga mwenyewe, una make sure iko safi mwenyewe, chakula chako unapika mwenyewe, kuni unatafuta mwenyewe, na mazingira yako yote unahakikisha yako safi wewe mwenyewe.
Vile vile ni utalii unaolenga kuwatoa watu kwenye kelele na msongamano wa mijini, mbali na vifaa walivyovizoea kama vile simu na televisheni, na kumpa mtu nafasi ya kufanya maamuzi muhimu maishani mwake.
Outdoor is a critical factor because what it means, leave your comfort zone. Is not the TV, it is not the Netflix or whatever they call it. It is getting out here and doing it yourself and getting to discover your strength. Because then, therefore, the focus is inward. Who are you? Because once we know ourselves, most of our challenges we can manage.
Angalia ile vitu yote ambayo inaweza kukusaidia kufocus bila kusumbuliwa na mambo mengine ambayo yako huko tunakoishi, kwa sababu huko kuna vitu vingi ya kusumbua, lakini ukiwa huko msituni ni wewe na mazingira yenyewe.
Utalii huu huwa bora zaidi kwenye msimu huu usio wa mvua, huku Wakenya wakitakiwa kuukumbatia kama njia mbadala ya utalii wa mikahawa. Sharon Nkonge, Runinga ya Citizen.